Samia! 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 Viva vijana, viva! Miaka hiyo mnapiga piga labda, huu ni mfano tu. Huu ni nini? Ni mfano labda miaka ya 2005 huko nyuma. 2005.
Yes.
2005 mbunge alikuwa nani?
Alikuwa yule nani? Huyu mzee nani? Nyaulawa.
2005 kwa Nyaulawa. Labda unasema Tunatolea mfano tu miaka hiyo.
Alitoka 95.
Miaka ya nyuma huko. Unakwenda kata hii mtu anakubalika 5%. Unakwenda kata nyingine 5%. Nyingine 20%. Nyingine 10%. Nyingine 30%. Nyingine unatafuta average. Yani wastani, huyu mtu anakubalikeje kwa wananchi? Acha wanachama, kwa wananchi, maana anaongoza wananchi. Unakuta katika 100% mtu huyo alikubalika kipindi hicho labda kwa 28%. 72 zote hakubaliki. Chama kinafanya busara, kinatafuta mtu mwingine anayeendana na matakwa ya jamii ya kipindi hicho.
Hicho. Yes.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Wangapi wamenielewa? Najua wamenielewa vizuri hapa. Najua wamenielewa vizuri. Hapo mmenielewa vizuri hapo. Hapahitaji D mbili hapo. Hapahitaji D.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Mbeya Vijijini, Comrade Festo Mbilike amewataka vijana wa umoja huo kuwa na nia moja ya kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Rais, Mbunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Mbilike ameyasema hayo leo Januari 11, 2025 katika kikao cha UVCCM kata ya Ijombe wilaya Mbeya Vijijini kilichofanyika katika ukumbi wa CCM kata ya Ijombe chenye lengo la kuzindua mfuko wa kusaidiana katika shida na raha. Aidha, Mbilike amesema vijana wanapaswa kuwa na azma moja ya kukipatia Chama cha Mapinduzi ushindi katika uchaguzi wa madiwani, mbunge na rais.
Mimi niwapongeze kwa namna ripoti ilivyotolewa kwamba mmeshiriki kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwaambie niko bega kwa bega na nyinyi, na sasa tunaelekea uchaguzi mkuu. Niwaombe vijana, azima yetu ni ile ile moja, ni ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Tunaelekea uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa wabunge na Mheshimiwa Rais. Sasa niwaombe vijana, azima yetu iwe ni ile ile kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu. Tumpe kura za kishindo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi ni vijana bado mna nguvu. Tupite nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, korido kwa korido, shamba kwa shamba, soko kwa soko, mto kwa mto, kuhakikisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapata ushindi wa kura za kishindo.
Hata hivyo, Mbilike amesema vijana wana wajibu wa kuwa na macho mapana ya kukishauri na kukipatia taarifa sahihi Chama cha Mapinduzi.
Lakini jambo la pili, vijana tunao wajibu mkubwa wa kuwa na macho mapana ya kukishauri na kukipa taarifa sahihi Chama cha Mapinduzi. Tukipe taarifa sahihi Chama cha Mapinduzi. Ipo ahadi katika katiba kwenye nyongeza A, ahadi namba 8 inasema, nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Vijana ndio kundi kubwa sasa hivi. Vijana sisi ndio tunashinda vijiweni, tunashinda kwenye bodaboda, Tunashinda mashambani, tunajichanganya humo maeneo ya mikusanyiko. Ziko taarifa nzuri sana tunazozipata huko. Twendeni tuzisikilize, tusikilize wananchi wanasema nini. Baada ya hapo tuje ndani tukishauri Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Upo kijiweni watu 20 40 pale unaposhindaga wewe watu 200 400 wanakuambieni CCM tunawasubiri nyie tu, nyie jichanganyeni tu, tuleteni huyu, mkimleta huyu hatuwapi kura. Wewe umelisikia unakaa kimya. Chama kinapotoka kinamrudisha mtu yule ambaye hatakiwi, tunapigwa kwenye uchaguzi. CCM oye! Nendeni sikiliza huko nje watu wanataka nini, wanamtaka kiongozi wa aina gani. Hiki chama sio cha mtu, ni chama chetu. Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kufanya kukisaidia Chama cha Mapinduzi ni kukipa taarifa za ukweli na sahihi tunazozisikia kwa watu nje. CCM oye!
Oye!
Bila vijana imara, bila vijana madhubuti, bila vijana wanaopenda ukweli, bila vijana ambao wana ari ya kuona chama hiki kinashinda, bila vijana wa kweli, CCM itayumba. Nyerere hakuwa mwongo, alikuwa kijana katika umri mdogo tu wa miaka 30 na kitu akawa rais wa nchi. Alikuwa ni nani? Mkweli. CCM oye! Unapita huko nje unakuta watu wamekupanieni, wanasema CCM. Kwani nyinyi amwambiwagi hizo lugha? Umevaa shati kama hili unapita, wanasema hiki chama ni kizuri sana, hiki kizuri sana, ila mkituletea tu huyu tunawalipua sasa hivi. Wewe unakaa kimya, huendi kushauri vikao kwamba jamani, uko nje kila watu 10 unaokutana nao 9 wanakataa, tutapigwa. CCM oye! Sasa ukizungumza ukweli, ukweli huwa haueleweki kwa mara moja, haueleweki kwa. Ndio maana Mwalimu Nyerere kwenye kitabu chake hichi kinaitwa Tujisahihishe, anasema hivi, ukweli una tabia moja nzuri sana. Ukweli una tabia moja nzuri sana. Ukweli haujali mkubwa wala mdogo, ndio sifa ya ukweli. Na ukweli haujali adui wala rafiki. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Vijana, kuweni wa kweli kwa Chama cha Mapinduzi, kipeni taarifa za kweli ili kishinde uchaguzi kwa kishindo. Ukweli haujali mkubwa wala mdogo, haujali adui wala rafiki. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Na ukweli una tabia moja ya kujilipiza kisasi wenyewe. Ukweli una tabia moja kwamba nilikwambia hili liko hivi, hukulizingatieni. Kisasi kinakuja kinakupa majibu kwamba hukuzingatiaga kipindi kile. Ukweli unarudisha tena yale majibu. CCM oye! Vijana wa Chama cha Mapinduzi, silaha tunayotakiwa kuwa nayo ni ukweli. Ukiwa muongo wakati wa ujana, utakuwa mnafiki wakati wa kuelekea uzeeni, na ukishazeeka utakuwa mchawi. CCM oye! Kwa vijana, moja ya wajibu tulionao kuhakikisha chama hiki kinaendelea kupata ushindi mkubwa ni kukitafutia taarifa sahihi chama hiki kwa wananchi. Sasa nitakupeni mfano mdogo, wale wenye uelewa mpana mtanielewa vizuri, na wakina Sigabena wapo hapa. Nyakati za uchaguzi zinapofika, ukweli Una tabia ya kuyayuka. Nyakati za uchaguzi zinapofika, ukweli una tabia ya kuyayuka. Unayeyushwa na nini? Unayeyushwa na rushwa, ukweli. Unayeyushwa na mahusiano, ukweli. Unayeyushwa na ubinafsi, ukweli. Unayeyushwa na makundi, ukweli. Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tusikubali kuyeyusha ukweli. Kwa kufanya hivyo tunakigharimu Chama cha Mapinduzi. Kwani humu si wapo watu mnafanya biashara humu? Si mnashinda masokoni? Si mnashinda vijiweni? Si wako bodaboda humu? Si mnawasikia wananchi huko walivyo na imani na chama hiki, ila wanakusubirieni, mnawaletea nani? Na muda mwingine wanakuambieni huko nje, umevaa nguo yako ya chama unapita, wanasema unajua wewe bwana, hiki chama ni kizuri sana, shauri yenu nyie, mleteni tena huyo, tutawapiga asubuhi. Na wananchi wanapigaga kura za hasira. Mimi sio mchawi wala sio mtabiri wala sio mpiga ramli. Hata kama nikisema nifuatilie, japokuwa sijafuatilia maeneo ambayo CCM imepoteza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ukifuatilia sababu nyingi, mojawapo lazima ya kwanza itakuwa hamkutaka kuwapelekea wananchi wanachokitaka, mliwapelekea wananchi kinachotakwa na matumbo yenu, ndio maana tukapoteza. Narudia tena, nasema hivi, mimi sio mpiga ramli, mimi sio mganga wa kienyeji, mimi sio mtabiri, lakini pamoja na kwamba tumeshinda kwa asilimia 95.7, maeneo machache ambayo tumepoteza, ukitaka kutafuta sababu mojawapo kwa nini tumepoteza, ya kwanza itakuwa hatukuwapelekea wananchi matarajio wanayoyataka. Na hapa niseme tena, ni vizuri kuwarejelea viongozi wetu, hususani waanzilishi wa chama hiki na waasisi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye mwenyewe alisema kipindi hicho, inapofika vipindi vya uchaguzi, teueni wagombea watakaokidhi matarajio ya wananchi. Acha matarajio yenu nyinyi. Mnaweza mkawa mnapendana nao, mnashinda nao kila siku, mnapendana, mnakunywaga pamoja, mnapiga stori pamoja, mnafurahi pamoja, mnashirikiana, lakini kama hafai mwambie kwa herufi kubwa, bwana, unajua wewe tunashinda pamoja, tuna enjoy pamoja, lakini kwenye hili acha, tutapigwa. Ndio tabia ya ukweli. Tulisema ukweli una sifa moja, haujali mkubwa wala adui wala. Mimi mwenyekiti wenu nakwambieni, vijana, kuweni watu wa kwanza kabisa kuusimamia ukweli. Kwa nataka nizungumze jambo, nimesema wenye akili watanielewa. Wewe unaona kabisa hili ndio eneo la utawala, lina vitongoji 6. E bwana, ukienda kitongoji kimoja, huyu bwana kwenye 100% wananchi wote 5 tu ndo wanamtaka bwana. Unaenda kingine kwenye 100% 20 tu ndo wanamtaka bwana. Unaenda kwingine kwenye asilimia waambie bwana, huko nje watu hawataki. Watu hawataki. CCM oye!
Oye.
Na Chama cha Mapinduzi Utofauti wake na vyama vingine uko hapo. Ni chama ambacho kina misingi, kina miongozo, kina kanuni, kina katiba. Ndio tofauti ya Chama cha Mapinduzi na vingine. Tofauti yake kwa. Sasa leo hii wote tunajua, kila mmoja kwa moyo wake, bwana, tuna kiongozi. Kila unapokanyaga watu wanakataa, wengine wanataka kutia hata mabao. Kila ukienda huku watu wanagoma. Unaenda bwana, watu wanakuambia tunakusubiri ni nini nyie mnaovaa nguo za kijani, tuone mnatuletea nani? Vijana kimbieni mapema, sema hili bwana huko nje halitawezekana, watu wanakataa. Watu wamesema wanataka mtu mwenye sifa hii, hii, hii na hii. Twendeni tumtafuteni huyo mtu mwenye sifa hizo. CCM oye!
Oye!
Viva vijana, viva!
Viva!
Vijana msiwe waoga. Vijana msiwe waoga. Vijana msiwe waoga. Mwalimu Nyerere mwenyewe katika kitabu chake cha Tujisahihishe, mikusanyiko ya hotuba zake, anazungumza nini kuhusu uoga? Anasema makosa yetu mengine hasa sisi vijana ni kuwa na tabia ya uoga. Uoga unaomzuia mdogo kumlaumu mkubwa na mkubwa kutolaumiwa. CCM oye!
Oye!
Yaani mtu awe amekuzidi umri, amekuzidi pesa, amekuzidi elimu. Tunarudi kwenye ile ile tafsiri ya kwanza, ukweli unabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo vijana msiwe waoga, msiwe. Na neno langu la mwisho kwenu, wakati utakapofika, vijana nendeni kwa wingi na mjitokeze kwa wingi kuwania fursa za uongozi. Hakuna msindikizaji hapa. Hata wewe hapo unaweza kuwa kiongozi wetu. Utasindikiza mpaka lini? Hata wewe unaweza kuwa
Yes.
kiongozi wetu.
Yeah.
Alimradi una sifa, umejipima, umeona unaweza, kafanya hivyo. Mwisho kabisa, wakati naelekea kufunga, nitawakaribisha mtoe mawazo yenu hata mawili matatu. Lakini mwisho kabisa niseme, nimezungumza awali, Jumuiya ya Umoja wa Vijana ina wajibu wa kukipa taarifa Chama cha Mapinduzi ili kiweze kushika dola. Dhumuni namba moja ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Mwambie mwenzako, dhumuni namba moja la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Bado hujamwambia, mwambie tena.
Dhumuni la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola.
Dhumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola.
Ni kushika dola. Sasa tukishashika dola, dola inashikweje? Si lele mama. Mojawapo pamoja na majukumu mengine yote ni sisi kuwa wakweli kwenye chama hiki, kuwa wakweli, kukipa chama hiki taarifa za ukweli, taarifa za mtu akubariki. Vijana, toeni taarifa za ukweli. Nyinyi ndo mnashinda kwenye makundi humu. Semeni hapana, huko wanakataa. CCM oye! Viva vijana, viva! Aluta!
Continue.
Aluta!
Continue.
Mapambano Mapambano yanaendelea.
Yanaendelea.
Mapambano yanaendelea. Aluta continua. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa leo hii mtu alipewa nafasi. Kapewa nafasi, kaaminiwa huyu bwana. Kaaminiwa, ametumika vizuri, katekeleza ilani vizuri, lakini yako mambo yeye mwenyewe binafsi huenda alishindwa kuyamudu, kwa sababu uongozi una sifa nyingi. Chama cha Mapinduzi kitakachofanya ni kuendana na wakati na matakwa ya jamii ya sasa. Usitulete historia hapa. Usilete unajua mimi bwana niko vizuri na nini. Sisi tunasikiliza umma wa wananchi, wanamtaka kiongozi mwenye sifa zipi. CCM oye!
Oye.
Utakuja wakati huyu anayezungumza mbele yenu, mwenyekiti wa vijana, wakati utakuwa umemtupa mkono, muda haumtaki tena, akili yake haichanganui mambo vizuri, kizazi kilichokuja hakiendani na yeye jinsi alivyo. Huyu mwenyekiti wa vijana anatakiwa kufanyaje? Ni kupisha. Inaitwa busara ya kiuongozi. Unapisha kukinusuru chama, unapisha kuruhusu jamii ikipe ushindi Chama cha Mapinduzi kwa kumpata yule anayeendana na wao kwa wakati huo na matarajio yao kwa kipindi hicho. CCM oye!
Oye.
Wewe wa zamani kidogo bwana. Wewe wa zamani kidogo. Miaka hiyo mnapiga piga labda, huu ni mfano tu. Huu ni nini? Ni mfano labda miaka ya 2005 huko nyuma. 2005.
Yes.
2005 mbunge alikuwa nani?
Alikuwa yule nani? Huyu mzee nani? Nyaulawa.
2005 kwa Nyaulawa. Labda unasema Tunatolea mfano tu miaka hiyo.
alitoka 95.
Miaka ya nyuma huko. Unakwenda kata hii mtu anakubalika 5%. Unakwenda kata nyingine 5%. Nyingine 20%. Nyingine 10%. Nyingine 30%. Nyingine unatafuta average, yani wastani, huyu mtu anakubalikeje kwa wananchi? Acha wanachama, kwa wananchi, maana anaongoza wananchi. Unakuta katika 100% mtu huyo alikubalika kipindi hicho labda kwa 28%. 72 zote hakubaliki. Chama kinafanya busara, kinatafuta mtu mwingine anayeendana na matakwa ya jamii ya kipindi hicho.
Yes.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Wangapi wamenielewa? Najua wamenielewa vizuri hapa. Najua wamenielewa vizuri. Hapo mmenielewa vizuri hapo. Hapahitaji D mbili hapo. Hapahitaji D. Hapo panahitaji kitu kinaitwa ukweli. Ukweli una tabia ya haujali mkubwa wala tajiri wala rafiki wala, ukweli unabaki kuwa ukweli. Na ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Ukweli una tabia ya kusema nilisema sikusema. Kipindi hicho wewe unalia hapo, kamoyo kanakwambia nilisema sikusema, kwamba mkileta huyu na watandika. Sikukwambia, wewe ndio unaongeza machozi pale. Uliniambia bwana, sikukusikiliza.